العشر تهليل عبادات وتكبير بأيام مباركة على الدنيا هي الخير.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hadi qalbi bihaqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakika ni neema kubwa na taufiki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha katika fursa kama hii kuweza kukumbushana mawili matatu yanayofungamana na dini yetu ya Uislamu, tukiwa katika Ashhurul Hurum, miezi mitukufu aliyotuashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu alipotuambia: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum ila akhir al-aya. Mola Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha ya kuwa hakika idadi ya miezi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Miongoni mwa miezi hiyo 12 kunao arba'atun hurum, miezi minne ambayo ni mitukufu. Sasa mwezi huu wa Dhulhijja ni miongoni mwa arba'atun hurum. Aya inaendelea Mwenyezi Mungu kutufahamisha kuwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hiyo mitukufu nafsi zenu. Vipi tutazidhulumu nafsi zetu katika miezi mitukufu? Ni kufanya yale ambayo kwamba yanamkhalifu Alhaq subhanahu wa ta'ala. Tutakapofanya mambo ya mukhalafa maasiyatullah, hapo tutakuwa tunazidhulumu nafsi zetu. Kwa hiyo miongoni mwa yale ambayo kwamba yanapendekezwa kukithirishwa katika masiku haya matukufu na iwe ni sababu ya sisi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo ya kheri. Miongoni mwayo tutaweza kugusia jambo moja la sadaka. Vipi yatakana mu'min aweze kukithirisha kutoa sadaka katika masiku haya matukufu? Na sadaka inayo fadhila kubwa sana ambao kwamba ataipata huyu mwenye kufanya amali kama hii. Na Mu'min daiman ataka awe ni mwepesi kuweza kusaidia waumini wenzake. Unapomuona ndugu yako Muislamu hali yake ni duni, basi wewe una haki kuweza kumsaidia, kuweza kumkunjulia ili naye aweze kuwa katika hali mzuri. Na kutoa sadaka haimaanishi mpaka uwe umemiliki mali ya kutosha, uwe ni tajiri. La, kila ambacho kwamba umekimiliki, kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuafikia, basi hicho hicho ukitabaruku kutoa, basi nao unapata fadhila kubwa sana. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza kufanya jambo la kutoa. Atuambia katika aya, wa anfiku mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza, atuambia kuwa wa anfiku mimma razaqnakum, na toweni katika vile ambavyo kwamba tumekuruzukuni, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla haijamfikia mmoja wenu umauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akum minas salihin walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Katika aya kama hii tunaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuhimiza kukumbuka jambo la infaq, jambo la kutoa sadaka, jambo la kutanguliza katika kila amali ya kheri. Hapa imezungumziwa masala ya infaq, sawa sawa ni katika infaq katika masala ya zaka, ni katika masala ya hija. Mwenyezi Mungu amekuafikia ukawa na mali, mali kama ile inakutosheleza wewe kuweza kufanya ibada tukufu ya haji, basi ni ukumbusho ufanye haraka kutekeleza amali kama hii kabla haujafika wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukhtari, ataichukua roho yako. Wakati kama ule ndo waomba fursa, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akum minas salihin. Wakati kama ule ndo unaomba chansi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe tena fursa ili urudi katika kutekeleza yale ambayo kwamba yamekufutu, yale ambayo kwamba yamekupita katika ibada ya hija, hukuweza kuhiji na ulikuwa una mali ambayo kwamba inakuwezesha wewe kutekeleza kitendo kama hicho ama ibada tukufu kama hiyo, lakini hukutekeleza. Masala vile vile ya zaka, una mali ambazo kwamba imewajibikia kuzitolea zaka, lakini hukuweza kutekeleza. Wakati kama ule wa mauti yakikufikia, ndio pale unataradhia wamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala akupatie fursa ili uweze kutolea zaka mali zako. Ulikuwa na chansi ya kutoa sadaka kusaidia wasiojiweza, maskini, mafukara, hukuweza kuitumia chansi kama hiyo mpaka yamekufikia mauti. Ndio vile vile unamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aweze kukupatia chansi ili ukaweze kutekeleza yale ambayo kwamba yamekufutu, hukuweza kuyatekeleza wakati ulikuwa na chansi. Kwa hivyo tukiangalia aya kama hii inamuhimiza mu'min aweze kufanya bidii, aweze kujiangalia, yani kila amali ya kheri asiwe ni mwenye kubakia nyuma, bali awe ni mwenye kufanya haraka, hususan katika masiku haya matukufu, Masiku ya miezi mitukufu ambayo kwamba amali zake zinakuwa ni maradufu, kama ilivyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu qal ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min al-ashri, yani hakuna katika masiku yote ya ulimwengu hakuna masiku ambayo kwamba al-amalu salih, matendo mazuri, matendo yenye kusulihi, yenye kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, yanapendekezwa zaidi, Mwenyezi Mungu anayapenda zaidi matendo kama hayo kuliko yale ambayo kwamba yanafanywa katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Haya ni masiku matukufu ambayo kwamba amali zake pia ni amali ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anazipenda zaidi. Ukisoma Qur'ani yako katika masiku mengine hailinganishi na masiku haya matukufu, inakuwa inapendekeza zaidi. Ukitoa sadaka katika masiku kama haya hailinganishwi na sadaka ambazo kwamba ulikuwa ukizitoa katika masiku mengineyo yasiyokuwa haya. Bimaana masiku kama haya amali zote njema, amali zote mzuri ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anazifurahikia, basi huzifurahikia zaidi maradufu katika masiku kama haya. Kwa hiyo yapendekeza Muislamu masiku kama haya, kama alivyotushiria Mola, tusiwe ni wenye kugeuka katika kufanya maasi tukazidhulumu nafsi zetu, bali daiman tuwe ni wenye kuangalia yale matendo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Daima mu'min anakuwa katika al-a'malu saliha ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuziridhia. Katika masala ya kusaidiana, katika masala ya kutoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko ayat nyingi sana ambazo kwamba zinahimiza, zinaonyesha utukufu wa kutoa. Isijengeke fikira ya kuwa unapotoa basi unahasirika, la hasha, bali unapata fadhila kubwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine atufahamisha akituambia, mathalu alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia mfano yule ambaye kwamba ama kwa wale ambao kwamba yunfikuna amwalahum fi sabilillah, wanazitoa mali zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wazitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa kamathali habbatin, faida ambayo kwamba wanaipata mtu ametoa shilingi moja fi sabilillah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, ni mfano wa tembe moja ambao kwamba tembe kama ile imetoa masuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, na katika kila suke moja kuna tembe 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Mola Subhanahu wa Ta'ala humzidishie na kumwongezea amtakaye. Bimaana wakati umetoa shilingi yako kumsaidia ndugu yako Muislamu, kumsaidia fakiri, kumsaidia maskini, hujapoteza, bali mfano wake hiyo shilingi moja imefananishwa na tembe moja ambao kwamba ambatat sab'a sanabil, tembe kama ile imeenda kutoa masuke saba ambao kwamba fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila suke kuna tembe 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, maana Mwenyezi Mungu hakomi hapo katika kukuongezea, katika kukuzawadia, bali ikiwa imetegemea na ikhlas ambayo kwamba umetoa khalisan lillah, basi ufahamu ajiri inakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo hujapata hasara, bali unapata faida kubwa sana katika kutoa. Kwa hivyo Ahbabi fillah, ni wakati wa kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya matukufu, kuweza kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala chochote. Si lazima uwe na kitu kikubwa, chochote ambacho kwamba utakuwa na miliki na ukataka kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa ni sababu ya wewe kupata nyongeza kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.